Tunataka tuzungumzie mmea unaoitwa rosemary. Moja ya mimea ambayo asili yake ni ya kijani sana na inapatikana kwenye bustani karibia zote ambazo wale wataalamu wa kutengeneza bustani huwa zinapatikana pale. Na mmea huu una sifa nyingi sana kwenye swala zima la kimsaada, hasa kwenye mambo ya kitiba. Kwanza una harufu mzuri, lakini pia maua yake watu wengi wanatumia sana kwenye swala zima kuweza kushusha sukari kwa watu ambao wenye changamoto ya sukari ya kupanda. Lakini pia rosemary ina msaada mkubwa kuweza kushusha homa, yani wale ambao wanakuwa na shida ya homa mara kwa mara, inasaidia kuweza kushusha hii homa ama kushusha joto ya mwili. Na vile vile rosemary ina msaada mkubwa kwa wale ambao wenye changamoto ya cholesterol, wana changamoto ya mafuta kwenye mishipa ya damu. Maana yake huu mmea una sifa ya kuondoa haya mafuta kwenye mishipa ya damu, lakini pia kupunguza hata unene. Kwa wale ambao wenye uzito mkubwa huwa walikuwa wanatumia sana kwa ajili ya kuweza kupunguza uzito. Wenzetu wa Hispania huwa ni sehemu yao ya tiba, huwa wanatumia mara kwa mara, japokuwa una kiwango kikubwa cha kemikali inayotambulika kwa kitaalamu inaitwa septin, ambaye ukitumia kwa fujo inaweza kukuletea shida kwenye upande wa ini. Kwa hiyo inatakiwa utumie kitaalamu na kwa kipimo maalum, kwa sababu ina kiwango cha hiyo kemikali ambayo si mzuri sana ukiitumia mara kwa mara. Lakini rosemary kwa wale ambao wana changamoto ya maumivu ya mifupa ama baridi yabisi, ni sehemu yao mzuri sana kwa ajili ya kuweza kuondoa hizo changamoto. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikukumbushe kwamba wewe ambaye inawezekana unasumbuliwa na homa mara kwa mara, unasumbuliwa na matatizo ya maumivu ya mwili, unasumbuliwa na joto ya mwili, unasumbuliwa na matatizo ya baridi yabisi, hebu tumia kiwango kidogo kama sehemu yako ya tiba. Utaona maajabu makubwa na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini ni vyema kama una changamoto zozote nipigie ili uweze kupata namna gani uweze kutumia, lakini pia namna gani unaweza ukawa ni msaada kwako unapoutumia. Basi tosheka na darasa hili. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Nikutakie siku njema, lakini unaweza ukanipigia kwa shida zozote unazoona kwako zinakusumbua. Namba yangu unaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Mimi ni Mtaalamu Mandai. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.